Kwanza kabisa kilichokupelekea uanze kuwa mwizi haikuwa bangi, haikuwa madawa ya kulevya, ilikuwa chakula. Ilikuwa chakula. Tunaposema umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, cha kwanza kabisa kuendekeza kula on time. Anza kufuta. Anza kufuta vyote vyote vyote. Unaishi tamaa iondoke haraka. Unaishi muda mwingi unapokutana na binti fulani moyo unalipuka. Angalia eneo la kwanza ulio dhaifu, sio kwa yule binti. Eneo la kwanza ulio dhaifu kwenye chakula. Eneo la kwanza, la kwanza, la kwanza. Na chakula hutakaa ukitawale, ukikiendekeza kila wakati na kila wakati unapokiona, hutakaa ukitawale, kitakutawala. Chakula lazima kiwe kinakutana na lugha ya kwamba ninalo jambo muhimu ninalohangaika nalo. Hata kabla ya kuja hapa, wewe chakula nilikula, hakuna kilichokuwa kimebadilika. Mambo yalizidi kuwa mabaya, tamaa ya zinaa ilizidi kuwa pale pale. Leo hautaliwa, hautaliwa. Acha nitafute kitu kinachoweza kunipika, kinachoweza kunisafisha, kinachoweza kutoa taka. Wewe ndio unatoka sasa, hujataka kwa hiari yako, unaanza kusimamiwa.
Tunakushukuru Baba, tunashukuru sana.
Haiwezekani. Unaweza siku zingine tunakuwa peke yetu hapa, bado mtu anatoka basi pote na pote. Na kama tu najipanga vizuri, najipanga vizuri, naweka mlinzi pale mlangoni, naweka mlinzi pale. Unayetoka unajieleza unaenda kufanya nini, na hiyo sababu ieleweke. Akikugomea, hata kama anahubiri hapa, niandikie kakaratasi, niambie aliye mlangoni hapa kanigomea. Kwa mlio wenyeji kabisa ambao mnaonekana kweli na pua zenu na mioyo yenu, umeweka ule mlango kutoka ule. Kabla sijaweka mlinzi, anza kuogopa. Ukiingia mara moja huko, anza kuogopa pale.
Kesi imeisha.
Alafu ole wako usipita hapa ukaruke kule, nitakutandika fimbo 12. Yaani atakayeruka pale, hilo ndio mkaishtaki. Utakayeruka pale ukaishtaki, kwanza ninao uwezo wa kukushinda hiyo kesi. Nitasema mwizi.
Kweli. Narukaje fence?
Nilisema kule usiruke kwa sababu zozote. Usiruke kule kwa sababu najua na unyimi unaongoza. Kwa nikisema kula chakula lazima muda maalum, mtaanza kutoka nje. Kabla sijaweka mlinzi, wewe mwenyewe jiangalie, usitoke ule mlango kirahisi. Usitoke ule mlango kirahisi. Nikishaona fya fya fya, naweka mlinzi hapo, mtahama ili kanisa. Mtahama, mimi sibadiliki. Haiwezekani unasali unafuga nyoka na sisi tunakuacha tu. Kwa sababu hiyo njaa unayoita njaa wewe ni nyoka unafuga hao tumboni. Nao ni nyoka watakao kuja kukung'ata mwenyewe. Na sisi watu wengine kwa vyovyote vile tumeambiwa tukikuongoza kutenda mema tutang'aa. Na kwenye kukongoza lazima tukukwaze. Lazima kuwepo na maeneo tukutawale. Ila ukitupa ushirikiano, ukionyesha kiburi mara mbili matatu natoka unavyotaka, tunakwambia nenda kimoja. Kwa sababu tunataka pia tungekusaidia ikiwa unaona tunakusaidia. Haiwezekani. Haiwezekani. Tutapigaje hatua? Tunataka tupige hatua. Na moja ya hatua yako ni muhimu. Wewe tunapokuona katika hatua fulani ya maendeleo fulani, tunapiga hatua kwa namna nyingine. Na sisi tunakwenda. Sio kila wakati tu, kila wakati. Wewe ndio wa kwanza kula. Wewe ndio unalijaa. Neno lijaa lazima lilishwe.
Muda ambao limetokea,
Tena lazima lishibe kabisa.
alafu lile sana mpaka pasiwe pa kuweka, yaani mpaka nguvu ya maombi inakuwa hamna. Kwani ukila unapata nguvu za kuomba, unapata nguvu za kusinzia na kulala. Nimekwambia wewe una njaa, una shauku ya vitu. Wewe una njaa, mwambie jirani yako wewe una njaa. Una shauku ya vitu. Vinapokosekana ndipo faraja yako inakuwa kwenye chakula kilichokukosanisha baba yako na Mungu milele.
Kweli. Ni kweli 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 kabisa.
Ramsi alikuwa anaongea sana eneo hili la chakula. Anasema walipokula walisimama wacheze,
Na walipocheza
na walipocheza dunia ilipasuka ikawameza.
meza.
Chakula, yaani hauwezi ukaja kuwa na picha fulani kubwa mbele na ikaja kutokea kirahisi kwenye maisha yote. Mimi nikwambia mafunzo anayofundisha sio lazima muje muende mbinguni. Hata kama utakuja kuacha imani hii, haya ni maarifa ya kawaida kabisa ya kuishi popote. Utakapofika popote, ukiendekeza kula on time, utakwama kwa kila kitu. Tafuta vitu uyaburute mpaka yanoge. Maombi unavyoanza hivi, huwa tunaanza njaa linauma na la kuazima. Yaani inauma hata ambalo ulijuagi. Lakini unapiga maombi sema, hebu ngoja niende hata dakika 30. Hiyo sio siku mko na watu, uko peke yako. Una uhuru, una haki, una uwezo wa kununua juisi. Lakini unajikuta tunaanza tu kuomba, kuna linjaa fulani ulielewi. Yaani hela unazo. Lakini unaambia hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana, sinywi juisi, sinunui. Sili chakula hapa. Unaomba, ukiomba kwa moyo kabisa zaidi ya dakika 40, na kuhakikishia hutaiona hiyo njaa. Halafu kuna vitu vipya utaanza kuona. Yale matumaini sasa, zile shauku za vitu vingi ulivyokuwa unaona lazima uwe navyo. Naanza kuona hapana. Hata nisipokuwa navyo nitapita pale. Hata hivi isipotokea yote chini ya kiisha, hiki katoweka, kile kapotea, nitapita pale. Hapo unaanza kujua Yesu ni yote katika. Walihangaika sana na mali na walihangaika na mtazamo. Walihangaika na mtazamo, ndio walienda kufanya kazi, lakini kazi yenye dua, kazi ya kwamba Mungu, sisi sio wa kufanya haya tu, sisi wa kufanya mageuzi na mabadiliko ya dhati na ya juu sana, haya yatatokea katika hivi. Lakini kusudi nisije nikashindwa kupiga hatua ya kufika pale, hebu nifanye hivi. Unafanya vile kwa mbio mbio, kwa spidi, kwa moyo, afu kitoka unarudi sehemu ambayo ndio imewahi funua nguvu nyingi kwenye mioyo, kwenye fahamu, kwenye miili ya watu. Unarudi eneo kwa moyo kabisa. Tuone watu wa aina hiyo. Unajua hapa mnapoita kambi kuu, kweli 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 mnajitahidi kwa mengi, lakini nyie hapa mnahitaji, mnatakiwa kuonekana kila kitu mbele ya wengine, kila kitu. Inawezekana wakija wanajifunza na shuhuda wanayosikia wanajifunza, lakini kwa kishie nyie mnatakiwa muonekane mbele, muonekane mbele sana kuliko matarajio ya wanaokuja wakuone. Nataka kuja kumuona fundi mkuu sana, wakuone mbali sana. Nilifurahi sana jana wakati wa maombi, nilifurahi sana, nilifurahi sana. Nilikuwa naombea pale jana, nilikuwa naombea pale, nikaona kabisa unaomba kwa kusini, unaomba kwa kusini, nikasema safi. Wala mabinti wote waje wanafika wanataka kumuona mtu wa hapa. Pale unaomba sio tu unacheza kama doni.
Imani ikufanye kila unachokifanya kiwe ni kitu ambacho wengine wanatakiwa wafanye hivyo.